Kenya imenakili visa vipya 375 vya korona, huku wagonjwa wa korona hospitali ya Kenyatta ama hospitali ya rufaa chuo kikuu cha Kenyatta wakisema bado wanadaiwa ada. Mark Namaswa anaarifu.
Kenya inapotafuta mbinu na mikakati ya kukabili korona, sasa inasema ukiwa una jamaa au kuuguza ugonjwa wa kisukari, ni bora usalie nyumbani kuepuka maambukizi ya korona.
When people with diabetes become infected with COVID-19, then they have a higher chance of experiencing serious complications from COVID-19, and the outcomes are usually not good.
Utafiti nchini na ughaibuni umezidi kuangazia hatari ya kulemewa na korona iwapo unauguza kisukari, shinikizo la damu au hali nyingine sugu ya kiafya. Kenya ina takriban watu 500,000 wanaouguza kisukari.
Diabetic complications such as diabetic kidney disease and ischemic heart disease may complicate the situation for people with diabetes, making them frailer and further increasing the severity of COVID-19 disease and the need for care such as acute dialysis.
Wakati huo kisa cha wagonjwa kuitishwa malipo hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta bado kinaendelea. Baadhi ya wagonjwa waliopata nafuu wamesalia na hofu kuwa huenda wakaambukizwa upya wakisalia huko wakidaiwa hela. Serikali nayo inasema
If there are reports that some public facilities are charging, it is something that the ministry will look into and establish what are the reasons. There could be some reasons that might justify that, but we will need to look into those cases and find out, are these isolated cases or is it a blanket situation where everybody who comes in to any public hospital like KTU RRH is required to pay.
Wakati huo Kenya imerekodi visa vipya 375 vya maambukizi ya korona baada ya sampuli 2052 kupimwa. Kaunti ya Nairobi bado iko kifua mbele.
Nairobi, again leading with 240, Kajiado 36, Kiambu 31, Migori 16, Machakos 15.
Yes, indeed, we are getting more cases. Though the case fatality rate has remained fairly low, the more cases you receive against that case fatality rate, there will be that perception that you are getting more deaths.
Kenya pia imepoteza watu wengine wanne na kufikisha jumla ya idadi ya watu 278 waliofariki. Wakati huo watu wengine 128 wamepata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kufikisha jumla ya watu 7574 waliopata nafuu. Mark Namaswa, KTN News.
Kwengineko, hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Ilula huko Eldoret baada ya mwili wa mwenyekijiji wa shirika la bodaboda la Uasin Gishu kupatikana ndani ya shamba la mahindi mita chache kutoka nyumbani kwake. Ibrahim.